Lakini watu wazima tuna watu kama 339 wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Du,
Unaweza ukaona ni jinsi gani mkoa ulivyo. Lakini unaweza ukakuta hao wote ni kwamba ni matukio ambayo yamefanyaje, yameripotiwa kwenye dawati la jinsia. Na ukija ukaangalia kwa watu wazima sasa hao 339 ni watu 90 tu wanaume tu ambao waliweza kujitokeza kuja kuripoti vitendo vya ukatili wa kijinsia.
39. Kuja kuripoti.
Kwenye wanaume changamoto kubwa hasa iko wapi? Na hapo awali wakati unatoa maelekezo, kwa maana wakati unatoa maelezo ulikishasema sio wanawake pekee, sasa mpaka kwa wanaume pia wanafanyiwa vitendo vya ukatili.
Wanaume nao wanafanyiwa vitendo hivyo.
Shida hasa iko wapi? Kwa nini wanaume wanashindwa kujitokeza kwenye kuripoti matukio haya ya ukatili wa kijinsia?
Kwenye jamii tulipotoka tulikuwa na swala la mfumo dume, ni swala ambalo haliepukiki kabisa. Kwa hiyo mwanamume mimi nahisi kwamba anakuwa anaona yuko, yani atajiona inferior zaidi akienda kuripoti kwamba kuweka hadharani habari. Yani wametawaliwa sana na aibu. Na wengine wanakuwa na mtazamo. Kipindi cha nyuma kabla hatujapata sana watendaji wa dawati la jinsia ambao vilikuwa vikiripotiwa jumla pale. Sasa ukakuta hata mapokezi pale mtu, wewe mwanaume unapigwaje na mwanamke? Sasa hili akishaipata hiyo tayari inamjengea hofu kwa yani akae kwenye mazingira ambayo anaona, mimi nikienda kweli moja kwa moja nitaonekana nimefanyaje, nimedharauliwa.